Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Waswahili wanakuambia acha inyeshe tujue panapovuja. Tarehe 5 mwezi huu hapa ilikuwa ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Sasa kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye mechi hiyo hapo baada ya Simba kufa goli 5-1, hiyo bwana ilikuwa ni jambo kubwa sana katika nchi, and by the way bado linaendelea kuwa jambo katika namna yake, kwa sababu ni historia imeandikwa kwa miaka hii. Kumpiga mtu 5 basi sio jambo la kitoto, ni jambo kubwa kama ambavyo wao Yanga wenyewe wanaendelea kulikuza. So bwana, uchunguzi bado unaendelea. Ilikuwaje katika ubora wa Simba ambao ni hii ya mwaka huu, imewezekanaje kufungwa goli 5? Kuna kitu gani ambacho kilitokea? Kweli ilikuwa ni bahati mbaya au kuna sababu za kiufundi ambazo zilikuwa nyuma yake? So watu wengi wanaendelea kupita huku na kule kuangalia kitu gani ambacho kimetokea, lakini bwana mzee wa zandani kabisa Ricardo Momo ameendelea kupenya huko chini kwa chini na ametusogezea hapa. Mimi nikaona isiwe mbaya bwana, nikusogezee na wewe ili uendelee kujua kile ambacho kipo. Sasa unaambiwa bwana, kuna wachezaji wawili wamepewa onyo bwana, na hiyo ni baada ya kwamba walikuwa wanahisiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameuza mechi kulingana na kile ambacho kilitokea. So wamepewa onyo kwamba kama kweli mmefanya hivyo basi msije mkarudia tena, kwa sababu itawakosti sana. So Mr. kumaliza uhondo bwana, ngoja nikuachie sauti ya mzee wa zindani kabisa Ricardo Momo akupitishe hapa, alafu ujue kitu gani ambacho kimetokea, au sio? Rap.
Ehe.
Za ndani kabisa.
Ehe.
Email zimetoka. Baada ya uchunguzi, wakati kuna uchunguzi kwenye zile khamsa, walisema wanachunguza,
Kuna email. Ehe. Ndio, najua kulikuwa na kazi ilikuwa inafanyika. Ndio. Fikiri hii ingepita bure bure wewe.
wamechunguza wakabaini kuna wachezaji wawili wakubwa kama na wao wamechangia kulegalega katika zile bao tano, wametumiwa email.
Ehe. Hizo email wajieleze au wafanye nini?
Email za onyo. Maana nguvu ya kuwasimamisha hawana.
Na unajua hapa wana mechi hapa na ASEC
Novemba
Ni ngumu lakini
baadaye email zimevuja.
25.
wamebaini, wakatazama, wakatuma email kwa wale wachezaji wao.
Wakubwa wale.
Lakini wajanja hawakutuma za kustopishana, onyo tu.
Ehe, kama onyo. Na mimi nilikuwa nakwambia hapa tuna mambo tu.
Kwa hiyo onyo ni kwamba mmehujumu au onyo ni kwamba hamjacheza vizuri?
Yani onyo inasemekana. Yani unajua kuna ile, kuna uhakika na kusemekana, kuna kadha wa kadha kadha kadha. Shama mzuri eh?
Kwa hiyo email imekuja kwa onyo kwamba inasemekana.
Imekuja tu hiyo wenyewe waweze kusema kwamba nani, watasema tu tuna uthibitisho, tumeona kuna hiki, kuna sio kama vishindo vile. Wametikisa kidogo maini, wametikisa. Afu kuna clip moja kama mwangalia leo itapakaa leo. Coach alimfuata mchezaji mmoja hivi akamkumbatia sana. Ni Kamanda alimkumbatia mchezaji, clip moja hiyo hiyo.
Ehe.
Basi ndio mashaka kazidi ku
Fair play bana.
Si mahaba tu dakika 90 na nini, mpira umeisha.
Hata Klopp anafanya Klopp,
Fair play bana.
Hata Klopp anafanya.
anafanya Guardiola.
Na mmoja itakuwa mara ngapi anahusishwa na hizo onyo kwenye mambo kama kama hiyo?
Sasa sijafahamu mwenyewe. Unajua hii yote hii kutokukubaliana na ukweli. Unajua muda mwingine kubali ukweli, lakini wenyewe hawaamini kabisa kwamba walizidiwa katika ule mchezo. Wanaamini tu hujuma zilitendeka. Na ndio maana wakapeleka email kwa wachezaji wao kuwaonya, kwa sababu wangesema wastopishe tarehe 25, unaijua wewe.
Bwana 25 wewe bwana, tuna ngoma hapa ASEC hapa anateremka.
Na wale vijana wale.
Tuna michuano pia ya Azam Federation bado. Tuna mbio za ubingwa bado, wote tunaziangalia.
Mbio za ubingwa. Kwa sababu ukiangalia Simba, jua Simba tunaisema tu kwa sababu imefungwa 5, lakini bado kwenye timing za ubingwa hawajapotea.
Wewe ukianza kupangua tena.
Wapo
Ehe.
Wapo kwenye timing za kufika nusu finali hawakupotea.
mechi mbili tu nyuma,
Ehe.
Wapo FA, wapo, na maana bado malengo yao. Na msimu huu ukiangalia Simba baina ya kufeli na kufaulu, wamefaulu kwa maana gani?
Ya kweli.
Wamerudisha ngao.
Si haba.
Kwa hiyo kwa season wameanza better, bado kumaliza sasa.
wana mwanzo mzuri tu.
Ndio maana
Na siku zote watu wanakutegemea wewe katika kumaliza.
ndio mimi naambia watu kuna season plan na game plan. Game plan ili kwamba mmekandwa 5. Bado kuna season plan. Bado mjatoka kwenye reli. Nataka mshikamane kama alivyosema mwenyekiti wa bodi. Yes.
Sema sasa kwa mkiendelea hivyo hivyo mtatoka kwenye plan za
Sasa mkiendelea na mambo ya kutoaminiana haya, mnatoka kwenye plan ya msimu mzima.
Yeah.
Mechi moja sije kitu kidogo. Mwalimu shahidi bana.
Ndio.
Watu washafungwa mpaka 7-7 hapa.
Kapigwa Brazili bwana, Brazili kabisa kapigwa 7 batana kwao.
Nimesikia zile saba za Liverpool.
Mimi nilikuwa namwambia mtu hapa.
Kwenda kwa Man U katimua email Bruno Fernandes.
Sasa bana mbona
Katimua email na
Lakini Liverpool hawakuweka video sasa. Hawakuweka bango Liverpool.
unajua wale hawakerikeri,
unajuaje? Nenda YouTube.
Wewe.
wale hawakerikeri wale na kuweka weka.
Sasa wakati mwingine hizi kejeli maana yake zinakufunza wewe na wewe uwe na hasira.
Alafu mimi kuna kitu nataka nizungumze bana. Ulaya ni Ulaya, Tanzania Tanzania, kila watu na ladha zao bana.
Kila mtu na asili yake.
Yaani usitaki kusema kwamba Yanga wanapoweka mabango sijui ushamba. No, sio ushamba, tumeamua hivi.
Alafu Maulid iko hivi, labda leo nafahamisha watu.
Ulaya tuache wewe na mambo yake Ulaya Ulaya bana.
Kuna sheria na kanuni. Kanuni hazifanani. Kila ligi ina kanuni yake. Mfano, England mchezaji ukimtoka mkopo anaruhusiwa kucheza na timu yako.
Haruhusiwi kucheza na timu yake.
Ila Spain anakipiga.
Tanzania
Tanzania pia hiyo
Makubaliano.
makubaliano.
makubaliano. Umeona tofauti hapo?
Tanzania
Hiyo ni kanuni. Sheria ni 17 zile za FIFA, hizo zikisemwa pa pa.
Bwana wewe.
Hiyo ni sheria. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kanuni tu kwamba utamaduni wetu kuzodoana. Ni jambo, si jambo la ajabu, jambo la kawaida.
Bwana, utamaduni wetu ni kuzodoa.
Kuzodoana.
Kwa hiyo unapozodolewa kuwa na ghadhabu.
Huwezi kusema kwamba huu ni ushamba.
Kuwa na ghadhabu kwamba nikiingia sokoni nimeingia kweli. Sio enda kuzoazoa tu.
Bana, hivyo ndio ambavyo imekuwa baada ya wachezaji hawa wawili kupewa onyo na harakati nyingine zinaendelea. Una komenti gani juu ya jambo hilo hapo? By the way, labda tu nikwambie Manara TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari zote, yani michezo, burudani, siasa na mengine mengi. Usiondoke kama bado hujasubscribe, fanya kama una subscribe haya Manara TV YouTube, lakini pia Instagram tu follow kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Mimi ni yule yule Mtumbadi Janjiz, man of the match, watoto dogo wananiita baba, au sio? See you until next time. Hala.